Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Jimbo la Mikumi ni jimbo la kitalii na kuna wawekezaji wengi sana wamejenga mahoteli kule katika jimbo la Mikumi katika maeneo ya Kikwalaza, Tambukareli pamoja na kule Msimba, lakini mpaka leo wanatumia majenereta na hawana umeme. Je, serikali haioni umuhimu wa kupeleka umeme maeneo hayo ili kuwawezesha kuwaboost wawekezaji wetu waweze kuwekeza katika sekta hii muhimu ya utalii?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa. Kwa niaba ya Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Haule. Kama ambavyo nakumbuka na yeye anakumbuka, bunge lako hili hili Mheshimiwa Haule aliuliza swali la msingi kuhusu upelekaji wa umeme katika jimbo lake. Napenda nimthibitishie kwamba majibu tuliyotoa ya upelekaji wa umeme wa awamu ya tatu na kwa maeneo aliyotaja ambayo yanahusiana na masuala ya utalii, serikali ya awamu ya tano italifanyia kazi, na kama ambavyo namuomba iunge mkono bajeti yetu leo, tuendelee kufanya kazi. Asante sana.
Asante.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anagonga kichwa kwenda tena, anaweka mbele hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.